Takriban miaka miwili imepita, jengo hili kasi yake ya ujenzi hairidhishi hata kidogo, na kinachonisikitisha zaidi ni kwamba tuna taasisi za serikali ndizo tumezipa kazi ya kujenga na kusimamia. Mjenzi kwenye jengo hili ni Suma JKT. Sasa hiki ambacho ninakiona kwa kweli tunaweza kusema kwa namna nyingine ni matumizi mabaya ya fedha, kwa sababu mradi huu ungejengwa kadiri mkataba ulivyokuwa unataka, maana yake tunaweza tukaepuka gharama zingine nyingi ambazo sio za lazima. Unaweza ukaona nondo hizi tangu zimesimamishwa pengine zimekaa muda mrefu mpaka zimepata kutu. Maana yake inatia pia wasiwasi hata ubora baadaye wa jengo lenyewe, kwa maana nondo zinakaa muda mrefu zega halijamwagwa. Kitaalamu tunasema kwamba hii inaweza ikasababisha kwa kweli ubora ule ambao tungetamani tuupate tangu mwanzo usifikiwe kwa wakati. Lakini unavyouliza sasa hapa, sababu zinakuwa nyingi ambazo kwa kweli hazinifurahishi mimi na haziwezi kumfurahisha mtu yeyote, hata wananchi wa eneo hili. Hospitali hii ni hospitali ya wilaya ambayo inategemewa na kata zote ambazo ziko jirani na eneo hili. Kwanza Kivule yenyewe, lakini Msongora, lakini kuna kata za Kitunda hapa, Majohe na hata mpaka Pugu. Hii ni hospitali ya wilaya ambayo tunategemea wagonjwa wengi kwa maeneo haya, hasa jimbo la Ukonga, watapata huduma hapa. Ni wale tu wa referral ndio wanaweza kaenda kwenye hospitali zetu za rufaa. Sasa kutokana na hiki ambacho nimekibaini hapa, hatuwezi kuruhusu kuendelea na utaratibu huu wa utekelezaji wa miradi. Ziwe ni taasisi za serikali zinavyopewa kazi, wanatakiwa wafanye kazi kama kampuni zingine zozote binafsi. Hakuna excuse kwamba ukiwa kampuni ya serikali unafanya unavyojisikia. Hatuwezi kukubali. Kikubwa ili tunusuru mradi huu ni kuvunja mkataba huu. Sioni sababu ya kuendelea na mkataba ambao mkataba unakuta fezi ya pili ilikuwa ni miezi 6. Leo tuna mwaka mzima hatujafika hata kwenye malengo ya mkataba. Malengo ya mkataba ilikuwa ni kwenda mpaka kuwezeka. Leo tuna nguzo hizi zimesimama na zenyewe unaziona ni muda mrefu. Kwa hiyo ili mradi huu tuunusuru uishe kwa wakati, kwa sababu visingizio ni vingi, ni kuvunja mkataba. Tuna taasisi zingine za serikali ambazo zinafanya vizuri. Kama tunaona kwamba mchakato wa kuanza manunuzi utatuchukua muda, tumeenda pale magereza tumeona wanafanya kazi nzuri. Kama tunaweza tukawashawishi wale wakaja, na mimi niseme taasisi za serikali kwa mtindo huu hatuna sababu ya kuzipa kama zinaenda kwa utaratibu huu, kwa sababu unavyofika hapo unapata visingizio ambavyo havina hata mashiko, kwamba mtu ameomba extension of time, extension of time ukiangalia haina mashiko, lakini mtoa naye extension of time pengine ameona sababu zilizotolewa hazina mashiko na yeye hajatoa. Kwa hiyo kunakuwa na ombwe la utekelezaji, ombwe ambalo ni kubwa. Sasa tukiruhusu hivi kwa miradi hii hatuwezi kufika. Kwa ni afadhali tukavunja, tukawapa hata wakandarasi binafsi wajenge kwa wakati. Leo wakati ule tuna saini mkataba huu wa utekelezaji, na leo ukiangalia pia hata bei ya vifaa vya ujenzi itakuwa ni tofauti sana. Manake tunaiingiza serikali kwenye gharama kubwa ambazo sio za lazima. Chukueni maamuzi inapotokea kwenye miradi ya namna hii, hakuna kubembelezana. Chukueni vunja mkataba. Mimi aise nilitegemea kwamba nikifika hapa nitakuta pameshaezekwa, angalau hata huko chini pengine pameshaanza na kutoa huduma. Lakini angalia hizo zile nanili ile suspended ceiling. Unaona chuma zake mpaka vitu vimeshaanza kujikunja, vimewekwa muda mrefu, vimesahaulika. Yaani hata kujenga kuta tu mtu haendelei. Manake kwa mwendo huu tunaoenda nao, talipa hela itaenda kutekeleza miradi mingine. Huu ambao unahitaji wananchi waweze kutumia Huduma hazipatikani. Kwa hiyo mimi kwenye mradi huu ushauri wangu mimi, kama mtakutana, lakini hata kama mtakutana sioni sababu, yawezekana mkutane kuagana kwamba nani anamdai nani na nani anadaiwa nini, ili muachane vizuri, tupate mtu mwingine.
Engineer Kasimiri Joakim Mdendemi.
Karibu. Mna miaka mingapi hapa
Tuna miaka miwili.
na mlitakiwa?
Hatuwezi kusema tumelipokea vizuri, ila tukikaa chini na kulisolve hilo tatizo, watakavyoamua utekelezaji utafanyika kama matatizo yote yakiwa solved.